Asante sana Abraham Gadesha kutoka mashinani hiyo ya kule mlimani. Sasa tuelekee magharibi mwa nchi ambapo tofauti imetokea kati ya vijana wa kizazi cha Gen Z na kundi la walio na zaidi ya miaka 40 cha Millennial kuhusu uajiri wa maafisa wa polisi kupitia kwa njia ya mtandao. Sasa vijana wanaunga mkono sheria hiyo huku wazee wakipinga vikali wakidai hakutakuwepo na uwazi na kuwa wengi wa maafisa watakaochukuliwa hawatakuwa na uwezo wa kufanya kazi hiyo. William Akosi na taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega. Nakumbuka leo ni siku ya kimataifa ya vijana. Wanasema nini, William?
Wakizungumza kwenye mkutano wa kutoa maoni kuhusu mapendekezo hayo mjini Kakamega, wengi wa vijana wa kizazi kipya cha Gen Z wanadai njia pekee ya kupata kuwa na uwazi kwenye uajiri wa maafisa hao ni kupitia kwa njia mtandaoni, jambo ambalo limepingwa vikali na maafisa waliokuwa kwenye mkutano huo pamoja na kizazi cha millennial.
Generally, there's divided views. There are others who are pro and others who are not. The purpose of this document is to make sure that it is accepted by Kenyans and at least once we got it right.
Napinga hapo kwa upande wa online. Nataka watu warudi tu kwa uwanjani, mtu ajue amepita ama hajapita, hiyo mtu ataridhika.
Kwangu online iko sawa juu vitu zinaenda rahisi, hata ku shortlist online inafanya vitu zinakuwa very easy.
Kwa upande mwingine, vijana wakiongozwa na Charlene Ruto na katibu wa masuala ya vijana na michezo nchini Fikirini Jacobs wametoa wito kwa vijana kujitokeza na kutafuta kazi kupitia njia za mitandaoni.
For this world to realize the Sustainable Development Goals, empowering local youth action is indispensable.
I believe what we've been facing as a nation and as young people is a miss in the gap. We need to bridge that gap between government, between the young people, between the older generation and us, the younger generation. And the only way we can do this is when we have the right information.
The first thing we did is we created a youth passport. Hii ni passport ambayo ina summarize all the opportunities that are available in government for young people. But most importantly, we are very excited today, manake tuna launch kitu inaitwa Kuna Form.
Nikiripotia NTV Mashinani nikiwa kaunti ya Kakamega, jina langu ni William Akos.